Kuna vitu unatestiwa. Mimi nimewambia na napenda kuwafundisha watoto wangu. Nimewambia, nimewafundisha. Kuna siku ambiwa nataka shilingi 100, kwambia lete, nenda pale katika koti. Nataka uwe na kinaa, ukaenda katika koti. Ukifika katika koti wewe umeomba shilingi 100, zilioko ni 40,000. Ukajiona, fala mimi naomba kidogo. 40 zote hizi. Kiziata hizi. Enda fanyia mambo yake, ukampangia mambo. Ni kweli si kweli? Ukamzubia mambo. Ukatoa na 2,000. Kimya. Atazijua hesabu pesa zote hizi. Basi. Tuelewana vizuri? Kumbe ana installment ya gari ina deadline kwa takiwa 40,000. Ankuja nazo kwa sababu yuenda. Hapa hakuzihesabu, alikuwa amini akifika kule ataka kulipa. 2000 is missing. Oh. Nilimwambia yule akatwae, amtoa kweli. Okay. Na wewe waona yeye hajui hesabu. Sasa ni mke wake mwenyewe ashajua, pamoja na kwamba ni mke wangu, she's beauty, she's Coca-Cola, she's whatever she is, lakini ni kajizi, hakana uaminifu. Au una jina jingine, liko jina jingine hapa? Si mama yako anakuambia ukienda huko ukipewa 10 toa 5 ufiche. Si umeambiwa hivyo? Ni kweli huyo ni mzuri, ni mashallah, mashallah, mashallah. Sambusa zake huyu ashinda za makoja, lakini ni kajizi. Siku ya pili ukasema tena una 50, ati wamsaidia kumuonesha kwamba wewe si mtu wa pesa nyingi. Jana tu nilikuwa nataka 100, leo ni 50. Yule ukitaja hivyo moyo umempasuka. Nimpeleke tena katika koti huyu? Nipa lile koti. Sinta, leta. 50. Ni wengi sana. Nimepata mashtaka mengi sana. Huyu hata payslip yake sioni mimi. Sijui yapata pesa ngapi ya kuhusu nini. Wahusika na payslip yake. Sawa?